Na mtazamaji, kulingana na Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba wabunge ni sharti waweze kupitisha mswada wa kifedha mwaka 2023 bungeni. Akizungumza siku ya leo wakati ambapo amekuwa kule kaunti ya Kirinyaga, aidha kiongozi wa taifa amesema kwamba endapo wabunge hawataweza kupitisha mswada huo, basi watakuwa wamemsaliti mwananchi wa kawaida. Kulingana na Ruto ambaye amezungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kufungua hospitali katika eneo la Kerugoya kule Kirinyaga, aidha kiongozi wa taifa ambaye aliweza kuandamana na yule ambaye ni naibu wake Rigathi Gachagua wamesema kwamba sharti mswada wa kifedha uweze kupitishwa bungeni. Ikumbuke kwamba ile kamati ambayo ilikuwa inachunguza mapendekezo kwenye mswada wa kifedha imeweza kukamilisha shughuli zake na itakuwa inawasilisha mswada huo kwenye bunge kwa mara ya pili ili uweze kujadiliwa na kuweza kujadiliwa siku ya Alhamisi, kuweza kupitishwa na kuidhinishwa kuwa sheria, ambapo Rais William Ruto amesema kwamba sharti mswada huo uweze kupitishwa bungeni na kuweza kuwa sheria. Kwa upande wa Azimio la Umoja wanasema kwamba wanapinga mswada huo wakisema kwamba mswada huo unalenga kuweza kumkandamiza mwananchi wa kawaida. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya Bambika Media 254.